Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe msikilizaji, na tumaini ya kuwa u mzima wa afya. Acha nikukaribishe mara tena kufuatilia kwa ukaribu uchambuzi wa habari ambao unajumuisha na ukurasa wa habari muhimu leo hii, ripoti za waandishi wetu toka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo na burudani, pia habari za kitaifa na zile za kimataifa. Grace Pascal ni jina langu, msomaji wako wa siku, huku ufundi wa mitambo unasaidiwa naye Antoine Malashi. Basi karibu na tuambatane mwanzo hadi mwisho. Na kabla ya uchambuzi wenyewe kwa kina, Safari Alimasi anatujia na habari muhimu.
Asante sana Bi Grace Pascal Lidi kwa kunipa fursa hii ya kuwaletea wasikilizaji wetu habari muhimu. Na katika habari muhimu tutaanzia na huko Bukavu, makao makuu la jimbo ya Kivu Kusini. Watu wawili kupoteza maisha na wengine kujeruhiwa. Hayo ndiyo matokeo ya ugomvi ulioripotiwa kati ya jeshi la taifa FARDC na mwendesha pikipiki moja tarafani Kabare, tukio ambalo liliripotiwa Jumapili ya tariki 3 Mechi 2024. Kwa jambo hilo, uongozi wa shirika la raia tarafani humo umekemea kwa hali ya juu kitendo hicho halifu. Na habari yetu muhimu itajielekeza huko Butembo, jimboni Kivu Kaskazini. Mwili bila uhai wa mama mmoja umeonekana katika kata ya Kiagala, sehemu ya kuvunjia mawe ndani ya manispa ya Bulengera mjini Butembo, Jumapili ya tariki 3 Mechi 2024. Tukiwa huko huko jimbo la Kivu Kaskazini, katika mji wa Sake, malida wa usultani wa Bashali tarafani Masisi jimboni Kivu Kaskazini wanaomba serikali kuu ya Kinshasa kusapoti kwa 100% vijana wazalendo vifaa na motisha kwa ajili ya kazi wanayoifanya kusaidia jeshi la taifa FARDC kwa kazi ya kukomboa nchi dhidi ya uvamizi wa Rwanda kupitia waasi wa M23 eneo hilo. Tumalizie habari muhimu na huko Kinshasa, mji mkuu wa DRC. Mahakama ya utenguzi ya Gombe mjini Kinshasa imekubali kutoa matokeo yote kwa mwanafamilia aliyekuwa waziri wa uchukuzi hayati Chérubin Okende. Hivyo ni baada ya mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama hiyo kudai kuwa kada huyo wa Ensemble pour la République alijua mwenyewe. Bi Grace Pascal Lidi, sina la ziada kwenye habari muhimu.
Acha nikushukuru sana Safari Alimasi. Tukianzia jijini Baraka ni kwamba baadhi ya raia wa mji wa Baraka wanaomba vyombo vya usalama kuongeza jitihada kwa ajili ya kurejesha usalama tofauti na hali iliyopo kwa sasa. Meya kwa muda wa mji wa Baraka Bi Emerite Tabisha Mwongelwa amehakikisha suala la kuwepo kwa usalama mdogo, huku akiomba kila mtu kuwajibika vilivyo. Katika mazungumzo nao, baadhi ya wananchi wameonyesha kuwa hali ya usalama iliyopo kwa sasa ni tofauti na wakati wa nyuma, ambako kila leo Baraka watu wanahingiliwa, kuporwa na hata wengine kuuawa kwa kupigwa risasi, huku wengine wakionyesha kuridhika na hali iliyopo kwa sasa.
Mji wetu wa Baraka upo afadhali kidogo, kwa sababu kwa sasa amani ipo, ijapokuwa kuna vitisho vidogo vidogo ambavyo vinapitikana ndani ya mji wetu wa Baraka, lakini usalama upo fasi yote ile. Mji tu ukiitwa ni vile, hakuna namna ya kuweza kutia sécurité ndani ya vile kukosa kupitikana effet moja ama action moja ya mbaya mu mwingine, kwa sababu mwingine yetu ni akabambi. Serikali yetu haiwezi ikachunga mji yote mzima kwa.
Siku moja. Hapana, ile tunaweza sema vinaweza pitikana kwa sababu mji wetu ni wakabambi na serikali yetu haiwezi ikafanya ulinzi fasi zote ndani ya mji wa
Vile yetu ya Baraka sio nzuri, kwa sababu vile kama vile inapaswa kwanza ikalindwa na ulinzi umoja, ila kwa tunalindwa na maulinzi mengi vile wa Maimai wanatuchunga na wana vikundi vyao, watu wa mzee Kutumba, kuko watu wa Rene Tongwe, kuko watu wa mzee Buela, kuko watu wa Sise Makanika wako. Sasa vile kama vile hatuwezi kusema kama ina amani kutokana na hao watu, paske kila watu wana vikundi vyao, kwa sababu tunaweza kutoka kupendekeza tukabakiliwa na lindwa na serikali moja tu.
Kwake meya kwa muda Bi Emerite Tabisha ameomba raia wa Baraka kutaja wahalifu ili kuwezesha vyombo vya usalama kufanya kazi yake.
Usalama ni mbovu kidogo. Nawaza juzi watu walisikia milio ya masase, jana usiku walisikia milio ya masase, na katika inga hii kuna huyu binti ambao mwanamke ambao ameuliwa. Tunasikia wizi mdogo mdogo hapo na hapo na hapo. Ninahitaji mara tena macho, uchunguzi na mawasiliano iendelee ya raia kujulisha mbele ya wakati vitengo vya usalama ili tujue namna gani wale wahalifu tunaweza kuwa tunawapata mbele ya wakati hawajaharibu mambo.
Lakini raia wanalaumu kwamba vitengo vya usalama vifike kwa wakati, mtu anauliwa mpaka asubuhi ndo wanafika. Ni jambo ambalo pengine watu hawaelewi.
Ninaamini kwamba sio kweli zaidi. Unajua watu wanataka katika ile hamu kubwa watu wanataka ionekane hivyo, na sio vibaya, ni kiu kizuri, wanataka kwa muda vionekane, lakini naamini kama sio zaidi, kwa sababu niko naangalia namna patrui inafanyika usiku na mchana inafanyika, lakini jeshi au polisi hatakuwa nafasi, kila nafasi atakuwa kwa meta 10 kwa meta 1. Ndio maana kazi ya raia ni nguvu. Wanaweza kutaniwa ile kitu inaonekana kitu kibaya, fasi ambayo kuna lomba ni kilomita mzima au kilomita, inaomba wafunge safari kwa kwenda huko. Kwa hiyo wanaweza fika nyuma, lakini na nyinyi muarifu. Kazi ni raia kuarifu mbele ya wakati. Raia iendelee kuwa na confiance kubwa. Serikali hawachezake nayo, serikali inatumika. Isipokuwa kiu ni kubwa, watu wanapenda waone kama vile mambo yatakatika kama vile mbinguni, lakini hapana, serikali inatumika. Waendelee kuwa na confiance kwa vitengo vya usalama. Raia muwaone polisi, muwaone jeshi, muwaone ANR, muwaone na muwakimbilie na muwaambie habari mbele ya wakati. Na sisi wa mea mkubwa na mimi mea makamo, namba zetu zinakuwa wazi usiku kama vile mchana.
Tukiwa bado jijini Baraka, wingi wa mavuno ya chakula ni chanzo cha kupungua kwa bei ya unga ndani ya jiji la Baraka, ndivyo wamesema baadhi ya wachuuzi tuliohojiana nao, huku wengine wakidai kuwa ni ukosefu wa kiongozi wa wachuuzi wa unga ndio chanzo cha kutokuwa na msimamo katika biashara hiyo. Baadhi ya wachuuzi tuliohojiana nao ni kwamba wanakuwa kama wanafanya kazi sio na mshahara, kwani wale wanaowarangulia ndio wanakuwa tena mstari wa mbele kupunguza bei ya unga. Hawa waomba kuwekwa kwa kamati ya wachuuzi ili kuwepo na msimamo katika kazi inayosaidia kukuza jamaa zao kama walivyozungumza nasi.
Kushuka kwa unga kunatokana na vitu vya kutafuna viko vingi, bale benye bako nangola miogo yabo ya mashamba na sie bakulangula hatuko sawasawa. Unakuta mtu anangola miogo yake, kisha baadaye mimi nikishaenda rangula ile ya viwili mili ifrate niko napenda nikietia ile bei ya sensa eske niko nachuruza ama sichuruzi. Sasa unakia kuta mwenye iko nangola mshamba yake na mie mwenye nilienda rangula ile viwili swate hata hiyo nitie 3 milifra nikietia vya Sengsa tike na itilia wapi? Ndio pale sie bachuruzi hatuko tunakuwa na zamili ya tunaona tu wale wa mashamba wanatia sensa na mimi naenda langula 16 17 wi mile na mimi nakia geuza bei. Sasa ukishakia kupimisha vile unakia jikuta unaanguka hauna mwaye. Bunga haina kitu. Mubunga mkwaki kitu. Na ndio maana sie bamoya bakurangua tuko tunahangaika kulingana na ule wa mshamba akishakia jitili yake wenye anapenda anakosa kujua kama kuna kuwaka bachuruzi. Kitengo njo kwenye hakuna, ingekuwa hii kitengo iko ingekuwa hivi. Utakuta hapo kwa barabara mabase na yala. Jeteme mabarabara ina yala mabase. Ukienda kwa kolo kila mtu. Hiyo kitengo ya kwenda ana verify kila mtu asema hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Iko wapi? Hakuna komite ya babunga. Ingekuwa sababu kwa komite watu wangekuwa wanasimamia msimamo hii moya. Lakini jua kukwaki komite ya mama ya bunga zaidi. Njo tena niko naongelea. Mama ya bunga wana komite. Wewe ukienda fikia mtu asema bwana bunga jua nini mnashusha bei? Ni yangu nililangua yangu 3 mili frasha ni ujishi. Unashindwa gisi ya kusema. Unakuta pale kuko bunga unakuta kile ukiangalia mtu wa mikeke hapa kukia telekewa mikeke atie mikeke ine mili fra batamudaka sai. Lakini utakuta base ya bunga inatiliwa kule kumikeke kule kunatiliwa kigozi sensa na hata fanyiwa hata hiyo, na utakuta viongozi pale wako wanaona na watafanya kitu kama mie hivi. Mwa hii kazi ya bunga sikuianza leo. Nilianza inakuwa na miaka. Niko nayo na miaka na inakuwa inanisaidia kusomesha watoto yangu, kukulisha, yani kila kitu kile.
Bunga ilikuwa mingi masiku, lakini vitenda bunga bunaanza kosekana tena, inatarudia tatu demile ikiendelea hivi. Tuko naendelea kuambia tushushie bunga bei juu na sisi tushushe bei.
Daima jijini Baraka kunaripotiwa na mizozo ya kufia udongo ndani ya manispaa ya Katanga jijini Baraka kwa kiwango kikubwa. Kwa jambo hilo, uongozi wa manispaa hiyo unaomba serikali kuu kuingilia kati swala hilo. Kwake kiongozi wa manispaa ya Katanga Bwana Ngoi Selemani wa Mswahili ni kwamba yapata miezi 3 sasa tangu swala hilo kupanda kwa kasi kama alivyoeleza.
Magumu ambayo nakutana nayo katika uongozi ni mizozo ya viwanja na mashamba vile vile. Watu wanakuwa wanagombania mipaka ya mashamba, mipaka ya maparsele vile, na mwingine utakuja kuta yeye alijenga parsele yangu, ile parsele ni yangu. Kwa hiyo ndo mizozo yenyewe, ndo matatizo ambayo tunakumbana nayo siku hizi, kwa kujaribu kuleta usalama pande zote mbili bila kuegemea upande wowote. Kuna mlalamikaji ambaye anakuja kuleta malalamiko yake. Baada ya kumsikiliza, tunamuita yule mwingine ambaye ameshutumiwa, halafu tunawasikiliza wote wawili. Baada ya kuwasikiliza, tunatembelea hilo eneo kuona sehemu ambayo wanagombania. Baada ya kuona hiyo sehemu, kila mtu anaeleza mipaka yetu ilikuwa hii, na huyu naye anaeleza mpaka yao ni hii, na ukweli wake kila mtu. Halafu baadaye tunakuwa na mashahidi ambao tunawauliza, tunawaita kwenye ofisi yetu, tunawasikiliza. Halafu kupitia mwangaza ya mashahidi, halafu ndo tunaangalia ambaye yuko na haki ni nani na ambaye ana haki ni nani, na tunaonyesha ukweli wa mambo. Hapana, kufuatana na utafiti ambao tumeufanya, tunaona ndugu, wewe hauna haki, hauna ukweli. Ukweli ndo huu, mpaka ndo ambao mnastahili kuheshimu.
Mwishowe, Ngoi Selemani wa Mswahili aomba kila mtu kuheshimu mipaka ya eneo lake, hasa kwa wakaaji wa manispaa ya Katanga, ili kuepuka migogoro ndani ya jamii kwa manufaa ya eneo lao.
Kama hiyo hali inajitokeza ya umoja kwa mkakamavu sana, ni vizuri tunaiweza kuelekeza kwa wakuu viongozi wa ngazi ya juu yetu, ambao unaweza kusema ya kwamba kila mtu anaweza kumiliki eneo lake akiwa na ukweli wa kujua kwamba hii ndo eneo langu, stahili kuvuka mpaka ili kwenda kunyanyasa eneo isiyokuwa langu, kwa sababu ndiyo chanzo cha mizozo. Endapo unajua kwamba hii ndio eneo yangu, mipaka yangu ndio hii, na ukiheshimu, sijui kama kunaweza kuwa mizozo. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba yeyote ambaye anaweza kuwa na jirani yake hajui kwamba mpaka wetu ni huyu, na heshimu ile mpaka kati ya yeye na jirani yake, ili kuweza kupunguza mizozo, kwa sababu mizozo sio mizuri. Mizozo ni chanzo sana cha hata cha maafa Hata cha watu kufika kushitakana shitakana, kushotana shotana vidole kwamba wewe sio kwa bure unanifatafata, unataka kunyang'anya eneo langu, inawezekana uko mrozi. Kwa hiyo ni vizuri watu waepukane sana na mizozo mizozo, kila mtu ajilinde na alinde ulimu wake na alinde eneo lake. Hilo ndo nitapenda kusisitiza kwa watu ambao wanatusikiliza.
Kule tarafani Uvira ni kwamba shirika la raia katika tarafa ya Uvira Pasange linaomba kwa serikali kuchukua tatizo la barabara namba 5 ya taifa kuwa dharura ili kuepusha raia wasafiri na swala la usalama mdogo. Hivyo ni baada ya kuripotiwa na vitendo viwili vya uporaji vilivyoripotiwa kwa magari ya uchukuzi wa watu pamoja na mizigo kwenye bonde la mto Ruzizi wiki iliyopita. Kwake Kidumu Filemo, kiongozi wa shirika la raia tarafani Uvira, ameonyesha kuwa kwa sasa eneo ambazo zinalengwa nao majambazi ni zile ambazo magari yanakuwa yakisimama ili wasafiri watembee kwa miguu hadi upande mwingine. Upande mwingine, amepongeza jitihada za jeshi la taifa FARDC kwa kuweka wanajeshi kwenye maeneo hatari kama alivyoeleza.
Utajua ya kwamba kupitia hii mafuriko ndipo siku mbili hizi ambazo tayari wamekwisha kupora basi za agence. Moja imeporewa kwa sehemu ya Nyamunindi na ingine iliporewa kwa sehemu za Munywema. Hapana, unajua ya kwamba wakati hali kama na hii ya mafuriko inakuwepo, kuna watu ambao wanafanya ile ambayo ni observation, wanakuwa wanachunguza kwa mbali na kwa karibu sana jinsi hali iko napitika ya mambo, na ndipo wao wanawaita wale warugaruga ambao wanakuwa kwenye mapori na wanajongea kwenye barabara kwenda kufanya ambayo wanalitaka kufanya. Kwa sasa tumekwisha kuzungumza na wakuu viongozi, jemadari wa majeshi tayari tumekwisha kumweleza, na wako wanaendelea kuweka kitengo, yaani watu wa kitengo cha FARDC ama cha kijeshi kwenye sehemu zile ambazo tunaita point chaud.
Na sasa nampisha Omari Makelele Uzil kwa habari za michezo na burudani.
Nam, barabara kabisa, mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu. Leo katika habari za michezo, tuanzie na habari za hapa nyumbani Baraka, ni kwamba wiki ya 15 ya michuano ya ligi nyumbani ambayo ni wiki ya mwisho itaweza kuendelea siku ya pili ya wiki hii ya tariki 5 Machi 2024 ambako mechi mbili zitaweza kupigwa katika uwanja wa Maendeleo. Majira saa 7 kamili mchana, FC Kalunja Sport watapambana vikali dhidi ya ES Muungano ya Mwandiga, huku OC Masanza majira saa 9 kamili watakipiga dhidi ya FC Nouveau Regime. Lakini wiki ya 15 hiyo itakuwa ni ya kutamatika kamili siku ya tatu ya wiki ya tariki 6. Programu ni katika uchambuzi wetu wa habari zinazofuata. Katika habari zingine za michezo ni kwamba michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ima Coupe de Confederation iliweza kutimua vumbi jioni ya siku ya Jumapili ya wiki iliyopita, ambako mechi takriban 6 zilishuhudiwa kupigwa katika viwanja mbalimbali vya bara hili la Afrika. Timu ya Club Africain waliweza kutoka sare kufungana bao 1-1 na vijana wa Academica do Lobito, na timu ya Rivers United waliweza kuwatambia mabao 2-1 vijana wa Drums FC, na timu ya Fitir FC waliweza kuwatandika timu ya Al Hilal ya huko Sudan ambayo inafunziwa na kocha mkongomani Florent Ibenge mabao 5-0, huku timu ya USM Alger wakaweza kupata ushindi wa mabao 2-1 na vijana wa Super Sport United, huku timu ya Renaissance Berkane wakaweza kupata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya vijana wa Stade Malien. Diable Noir wakatoka sare ya kutofungana dhidi ya Sekhukhune United FC. Na kisha kutamatika hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu 2023-2024, hatimaye timu 8 ndizo ambazo ziliweza kujipatia tiketi ya kufuzu hatua ya 8 bora ya michuano hiyo. Ni kwamba timu hizo ni pamoja na Al Ahly ya huko nchini Egypt, Yanga Africans ya huko nchini Tanzania, ASEC Mimosas ya huko nchini Cote d'Ivoire, Tout Puissant Mazembe Englebert hapa DRC, Mamelodi Sundowns ya huko Afrika ya Kusini, Petro de Luanda ya huko nchini Angola, Simba Sport Club ya Tanzania pamoja na Esperance ya Tunisia.
Vile vile huko katika bara la Ulaya ni kwamba michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya itaweza kutimua vumbi usiku wa siku ya pili ya wiki tunayo, ambako mechi mbili zitashuhudiwa kupigwa. Real Sociedad yapo nchini Uhispania watawakaribisha vijana wa Paris Saint-Germain yako nchini Ufaransa, huku miamba yako nchini Ujerumani Bayern Munich katika uwanja wake wa nyumbani wa Allianz Arena watapepetana vikali dhidi ya vijana wa Lazio Roma yako nchini Italia. Tumalizie na habari za burudani za hapa nyumbani Baraka ni kwamba kisha mkurugenzi wa Fizz Empire DMS kutimiza ahadi ya kuwanunulia wasanii wa kike wa Baraka vitenge kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya mwanamke duniani, hatimaye wasanii hao wa kike wametaja kufurahishwa sana na mkurugenzi DMS kwa kuweza kuwajali. Akizungumza na Radio Kivu, Presence Fati Ima Queen Fati, mmoja kati ya wasanii wa kike wa hapa nyumbani Baraka walionufaika na msaada huo, amesema kushukuru DMS huku akiomba watu kumsapoti na kufollow kwenye mitandao yake ya kijamii kama alivyoeleza.
Tunashukuru sana na tunampenda sana. Parmi ba viongozi wetu tunakuwaka nao Baraka Flava hayawahi kutokea. Me inatokea kwa Jameson tugabula bikwembe. Me ndasema tu merci sana na Mungu amubariki asishie hapo, aendelee akuwe na roho ile ile kwanza, maana akwe tuna ile roho ya kupana. Tunashukuru sana na tunampenda sana na Mungu azidi kumbariki James.
Mashabiki wako wangependa kufahamu nini ambacho unawaandalia kwa mwaka wa 2024.
Sio hii mwaka tu, hii mwezi naachia ngoma na saizi niko na ngoma yangu kwanza ninaachia hii mwezi yenye tunaacha hapa iko na 2 semaines sai.
Sijui unatumia jina gani kwa mitandao ya kijamii?
Inatumia jina nyingi sana. TikTok La Princesse, Instagram La Princesse, Facebook La Princesse na YouTube Queen Fati.
Naweka nukta katika habari za michezo na burudani.
Nao zilikuwa ni habari za michezo na burudani, naye Homari Makelele Uzile. Msikilizaji, endapo ndo unajiunga nasi, unasikiliza vyema uchambuzi wa habari zetu toka idhaa ya Kiswahili ya redio ya kijamii Kivu Baraka kwenye masafa FM kupitia metabendi ya 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na sasa ni ukurasa wa habari za kitaifa. Kule Kinshasa ni kwamba mahakama ya utenguzi ya Gombe mjini Kinshasa imekubali kutoa matokeo yote ya uchunguzi kwa familia ya aliyekuwa waziri wa uchukuzi hayati Chérubin Okende. Hivyo ni baada ya mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama hayo kudai kuwa kada huyo wa Ensemble pour la République alijiua mwenyewe. Mwenzetu Baume Sadi Francois ametuandalia ripoti ifuatayo.
Azimio hilo limekuja siku chache kisha mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama hayo kutaja kuwa Chérubin Okende, msemaji wa zamani wa Ensemble pour la République, alijiua mwenyewe. Tangu Jumatatu ya tarehe 4 Machi 2024, ripoti ya mauaji ya waziri wa zamani wa uchukuzi na mawasiliano itakuwa tayari kwa mtu yeyote atakayehitaji kupata ukweli kamili na wa undani kuhusu kifo chake au kuhusu hatima ya mlinzi wake wa zamani ambaye anaendelea kushikiliwa. Sheria imesema atahukumiwa kwa makosa ya kukeuka taratibu za kijeshi au violation de consigne militaire. Tamko la mwendesha mashtaka mkuu Firmin Mvonde lilikuja kutokana na kifo cha waziri huyo wa zamani ambaye alikutwa amefariki ndani ya gari yake tarehe 13 Julai 2023 mjini Kinshasa. Hivyo limepingwa vya kutosha na chama chake, pia mashirika ya utetezi wa haki za kibinadamu. Hata hivyo, Firmin Mvonde amemtaka mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama kuu ya Kinshasa Gombe kufuatilia awaye yeyote atakayesambaza habari za uongo juu ya ripoti za kifo cha mshirika wa Moise Katumbi, Chérubin Okende. Katika barua yake, Firmin ameongeza kuwa uthibitisho wa bure ni kosa kisheria linalojulikana kama uvumi wa uongo. Utakumbuka kwamba kisha ripoti kamili ya kifo cha Chérubin Okende kutolewa na kubainisha kuwa alijiua mwenyewe, familia ya kibiolojia na ya kisiasa zimepinga kauli hiyo na kutaka sheria kutenda kazi yake ipasavyo na si kupindisha ukweli unaoonekana wazi.
Na sasa tuangazie ukurasa huu wa habari na ripoti za waandishi wetu, tukianzia kule jijini Bukavu ambako watu wawili kupoteza maisha na wengine kujeruhiwa. Hayo ndiyo matokeo ya ugomvi ulioripotiwa kati ya jeshi wa taifa FARDC na mwendesha pikipiki mmoja tarafani Kabare. Tukio liliripotiwa Jumapili ya tariki 3 Mechi mwaka huu tunao. Kwa jambo hilo, uongozi wa shirika la raia tarafani humo limekemea kwa hali ya juu kitendo hicho halifu. Louise Busani kutoka Bukavu anaripoti kamili.
Chanzo ni ugomvi kati ya askari jeshi wa FARDC mwenye cheti cha TD pamoja na mwendesha pikipiki moja kuhusu pesa za malipo ama versema kwa lugha ya Kimombo. Kulingana na shirika nyipya la raia tawi ya tarafa la Kabare ambayo imetutolea habari, ni kisha dakika kadhaa za kutoelewana kati ya watu hao wawili ndio askari jeshi ambaye ni mwenyeji pikipiki aliamua kulipua gurudumu na wote wawili kufariki hapo hapo, hali iliyopelekea watu wengi kupatwa na majeraha, mkiwemo mwalimu Bulonza Kafirongo ambaye aliweza kupelekwa hima kwenye kituo cha afya cha Birava, ila kwa bahati mbaya aliweza kupoteza maisha. Ofisi ya shirika nyipya la raia tarafani Kabare inalaumu hali hiyo ya mauaji inayosababishwa na askari jeshi wa ulinzi, tena matumizi kiolela ya silaha za vita dhidi ya raia. Kwa hiyo wanaomba kwa sheria ya jeshi kuendesha masambo ya hadharani kutokana na kitendo hicho. Innocent Muiganya, kiongozi wa shirika nyipya la raia tarafani Kabare, atoa hapa maelezo.
Sisi kama vile shirika nyipya la raia NDC tunasikia kuhuzunika sana kwa mambo ambayo askari jeshi za Kongo zilikuwa zinawafanyizia wa civil. Hatukubali kama askari anaweza kabisa kuua watu, kufungula grenade katikati ya watu. Huyo ni askari gani? Tunaomba leta Kongole, tunaomba serikali ya Kongo iweze kulipa madomaji ambazo askari wake aliwafanyizia hawa wa civil, kwa sababu askari wa Kongo hatujue valere gani wanapatia raia wa Kongo. Tunaomba population ya Birava, tunaomba jamaa za wale wote ambao walijeruhiwa na hiyo grenade wajiunge na sisi shirika nyipya la raia kusudi tuazimishe serikali ya Kongo iweze kulipa na iweze kugharamia jamaa za hawa wote ambao wamekuwa wa viktimi wa hii matendo mabaya ya askari wake.
NDC Kabare inakumbusha kuwa kisa kingine kiliweza kuripotiwa tarehe 27 Februari mwaka huu tunao, ambako askari jeshi wa ulinzi ya maji alimfyatulia risasi kijana binti moja mchuuzi wa vitumbua ama benye wa miaka 15 ndani ya kijiji cha Kabamba mkoani Irhambi Katana tarafani Kalehe, na huyo aliweza kupoteza maisha.
Kule jimboni Kivu ya Kaskazini, mwili bila uhai wa mama mmoja umeonekana katika kata la Kiagala, sehemu ya kuvunjia mawe ndani ya manispaa ya Bulengera mjini Butembo, Jumapili ya tariki 3 Mechi mwaka 2024. Redio Kivu Butembo tunajiunga naye Zangos Moviswa kwa mengi zaidi.
Habari hizi zimehakikishwa naye John Kameta, mwenyekiti wa shirika la rahia katika mtaa wa Bulengera mjini Butembo hii Jumatatu 4 Machi mwaka huu, akifunua kwamba pia mama huyo jina lake ajulikana kwa jina maarufu Nyadani wa miaka 45, maiti yake yaliyokutwa yamezikwa kwenye kazi anayoifanya saa za saa 2 za usiku baada ya mporomoko wa udongo.
Kunako komini ya Bulengera kumeweza kupatikana esida mama moja ambaye alikuwa anatumika kunako carrière ya exploitation ya gravier ambayo inakuwa kunako selile Buchira kupandia Karumeli mukartie Kiala komine ya Bulengera. Udongo uliweza kumwangukia na ni mama aliweza kuwa na iko nafanya hapo kazi, alikuwa amemaliza kufanya kazi, walienda Ugama wakati vula ilikucha, wakasema anaenda weka vyombo vyake, alienda fika pale, malheureusement partie ya udongo ikamwangukia. Ekome hakukuwa mtu mwenyewe alipasa kumsecourir directement, aliweza kupoteza maisha yake, na ule mama ambaye walikuwa naye hakukuwa na yua wapi mama anaweka vyombo vyake vya kazi. Wakati alitaka enda angalia, c'est vrai aliona hii partie ya udongo imeweza kukatika, mehakuyua kama mtu anakuwa pale. Yeye aliwaza kama mama alikuwa amejielekeza nyumbani. Wakati alifika nyumbani anakuta nao vile wanatafuta direction ya mama hawayamupata. C'est comme ça que vers ma 20h walikuwa na ile reflex ya kurudia pale. Wakati walifanya fouille wakakuta mama na amepotelea mwa hiyo eneo.
Kulingana na kisa hiki, shirika la rahia katika mtaa wa Bulengera latoa pole za rambirambi kwa familia na pia kuomba serikali kufanya sheria mbalimbali zinazoweza kusaidia kuzuiza vifo vya kushangaza kama na hivi.
Ni mambo ambayo inatusikiza sisi wasimamizi wa shirika la raia kunako komine yetu ya Bulengera, na kwa hiyo tunatoa pole za rambirambi kwa jamaa ya mama wetu ambaye vraiment ametuacha, alikuwa na miaka umri ya 45, na vile tunatoa pole kwa wale wafanyakazi ambao walikuwa wanatumika na huyo mama, lakini tunaita leta kuweza kuona namna gani itaweza kutia mikataba mwa eneo kama hizi paske zinakuwa na maho risque. Même message kwa wale ambao wanatumika kule. Sisi kama wasimamizi wa shirika la raia tumeweza kufanya descente, lakini tunaona kama kunakuwa mariski kubwa. Ni occasion kwetu kuita wafanyakazi ambao wanatumika huku kuweza kukalkile hizo mamenas, kuweza kukalkile hiyo mariske ambazo zinapeze kwa watu ambao wanatumika kule, paske antuka wakati mambo inaweza enda mubaya, tunaweza poteza hata watu zaidi.
Butembo, Nsankusi Muviswa, Redio Kivu Baraka.
Mwishowe ni jimboni Kivu ya Kaskazini ambako malida wa usultani wa Bashali tarafani Masisi jimboni Kivu Kaskazini waomba serikali kuu ya Kinshasa kusapoti kwa 100% vijana wazalendo vifaa na motisha kwa ajili ya kazi wanayoifanya ya kusaidia jeshi la taifa FARDC kwa kazi ya kukomboa nchi dhidi ya uvamizi wa Rwanda kupitia M23 eneo hilo. Mwito huo wameutoa wamoja kati yao walipokuwa wakizungumza na Radio Kivu juu ya hali ya usalama ambayo kwa sasa inaripotiwa kuwa tulivu kidogo katika eneo la Sake na vitongojini mwake. Mmoja kati yao amezungumza yafuatayo kwenye laini ya Radio Kivu.
Basimamia ya kwangu kwake watu population iko Mubambiro kule ni mgeni, macho yangu ni wazalendo njo biko majeshi ya SADC iko Sake na ilia 4 jours pale wakabatupia mabombe vanani vachembe tu walibatupia mabombe pale Sake, mwaka kufa, wengine walikuwa ba blessés kuni calme me M23 kuna tupa mabombe bakukufa banakufa, basi ba blessés banakuiko na wengine viko tu batatu me mabombe ziko zinaanguka kutoka kule ku M23 zinaua watu Musake. Bo Sake vraiment ni zone rouge parce que hakuna population, ni wale wazalendo ndio viko pale na basoda, mais population hakuna. Population kidogo yenye iko ya kuhesabiliwa kidogo kidogo ni Mubambiro. Mubambiro ni 2 kilomètres demi na Sake centre.
Tunasikia kama kuo coalition FARDC na wazalendo pamoja na hiyo SADC wanakuwa en coalition. Eske ku niveau yenu mnasentir namna gani hiyo force ya coalition yote?
Wazalendo ni watu wa kujitoa, mais habiko vraiment suffisamment appuyé na gouvernement, habana salaire, habana nini, biko tu ni watu ya kujitoa. Ndio maana ile coalition vraiment mimi si confirmé parce que habiko assisté na gouvernement. Bo biko natumika na kama wale wazalendo ni ba volontaire, habiko suffisamment appuyé, mais kuko sa banaza kuwa na besoin ya kitu sama imamunition kidogo banabapatia, mais habiko assisté sagisi jeshi ya gouvernement iko assisté. Population inateseka, gouvernement ni muzazi ya population. Kama mtoto banampiga mzazi anamgombania. Sisi tunaza omba tu gouvernement nani iokipe bazalendo bakwe bote baende ku front na bapige adui na turudie tuishi mzuri sasa tulikuwa tunaishi zamani, paske population iko inateseka sana.
Na kufikia hapo mimi la ziada sina. Grace Pascal ni jina langu. Antoine Malashi anamiliki vema dawati la mitambo. Sina la ziada, kwa heri.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.